Tafadhali mimina moyo wako mbele za Bwana. Tutakuwa na muda mchache wa kuomba. Vipindi hivi ni vya muda mchache wa kulitia jina la Bwana na kupata muda mrefu wa kutafakari. Kwa hiyo pale ulipo, hebu funua kinywa chako, twende mbele za Bwana pamoja, twende mbele za Bwana pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa neema yako na fadhili zako.
Yes.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Yes.
Mungu, wewe ni Mungu uonaye sirini.
Ndio.
Wewe ni Baba yetu.
Amen.
Pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Baba wa milele, tunakuja mbele zako mfalme wa uzima. Angalia Bwana, watoto wako, matendo yetu hayaendani na wewe Bwana.
Yes.
Lakini Biblia inasema wazi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aungamaye na kuziacha atapata rehema.
Yes.
Baba wa milele, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema zako Bwana, ili Bwana tuweze kuyatenda mapenzi yako. Baba, inawezekana tumekutenda dhambi kwa jinsi ya kuwaza, inawezekana tumekukosea kwa namna ya kuongea, inawezekana matendo yetu Bwana hayakupendezi wewe, inawezekana tafakari zetu sio nzuri. Baba, ninaomba msamaha katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, naomba rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako Bwana usiku wa leo tena, watoto wako kwenye madhabahu hii Baba ya Injili ya Wokovu, tunasogea mbele za uso wako Bwana, tunaomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, uturehemu mfalme wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Tunasogea mbele zako Bwana tena tunapoingia Bwana mwezi wa 12, ni mwezi wa mwisho, ni mwezi wa Adari, mwezi wa mwisho katika mwaka 2023.
Ndio.
Inawezekana Bwana mwezi wa 12 wametega mitego ya ajali.
Ndio.
Inawezekana Bwana mwezi Disemba wametega mitego ya mauti ili kwamba tusiweze kumaliza mwaka.
Ndio.
Inawezekana Bwana kuna watu wametoa sadaka, wamemwaga damu wakafanya na kiapo ili kwamba tusiweze kufika 2024.
Yes. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba rehema zako Bwana kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, kafara zote za damu, kafara zote za damu zilizomwagwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Yes. Ndio.
Baba, ninaomba rehema zako.
Yes. Amen.
Baba, ninaomba ulinzi wako katikati ya watoto wako. Na waleta watoto wako mbele zako, na waleta watoto wa madhabahu hii Bwana, na waleta watoto wako wa kike na wa kiume, na waleta watoto wako wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes.
Baba, angalia, inawezekana kabisa wabaya wake kwa siri wamemwaga damu ya mnyama, wamemwaga damu ya wanadamu, yamemwaga damu ya mbuzi, wamemwaga damu ya kondoo, wamemwaga damu ya njiwa, wamemwaga damu ya kuku, wamemwaga damu ya ng'ombe, ili kutoa kafara kwa mapepo, ili kutoa kafara kwa mashetani juu ya afya yake, juu ya biashara zake, juu ya familia yake, juu ya ndoa yake. Baba, ninaomba rehema zako. Inawezekana Bwana mahusiano yake yametolewa sadaka ya damu katika madhabahu za giza ili aweze kuachika katika mwezi wa 12, ili aweze kuachika. Inawezekana Bwana ametolewa sadaka huyu ili asizae, abaki kama alivyo, ili 2024 asiweze kuzaa.
Yes.
Baba, ninaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Sadaka zozote zilizoachiliwa kwenye madhabahu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaziharibu sadaka hizo kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Tunaziharibu sadaka hizo, sadaka zote na mapatano ya kila namna yaliyofanyika kwenye madhabahu za giza kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Yes. Yes.
Baba wa milele, inawezekana Bwana wametoa sadaka kwenye madhabahu za giza, wakataja na jina lake, wakataja na jina la kazi yake, wakataja na jina la mke wake, wakataja na jina la mume wake, wakataja na jina la kaka yake, wakataja na jina la wazazi wake, wakataja jina lake ili kwamba aangamie kabla ya 2024 kufika, kwa sababu mwaka 2024 Mungu kalenda yako inasoma kwa jinsi ya rohoni kwamba huyu atapata mtoto, huyu atapata ndoa, huyu atapata kazi, huyu atapata biashara, huyu atasafiri nje ya nchi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo wanatengeneza mitego ya ajali, wanatengeneza mitego ya mauti, wanatengeneza mitego ya magonjwa kwa sadaka walizozitoa ili kumwangamiza huyu.
Ndio.
Na mimi leo kutokea madhabahuni kwa Kwenye madhabahu yako ya Injili ya Wokovu, kwenye madhabahu yako ya kimtandao Bwana, kama vile ulivyoniita ukanipa kazi, ukaniambia wafundishe watu wangu kwa njia ya mitandao, waelimishe watu wangu kwa njia ya mitandao, wafungue watu wangu kwa njia ya mitandao.
Yes. Yes.
Baba, na mimi nikaitii sauti yako, yale mafuta ulionipaka kwa njia ya mitandao, ili watoto wako walisikie neno lako, ili watoto wako wafunguliwe kwenye vifungo vya giza, ili watoto wako waokolewe na roho za familia zao.
Ndio.
Baba, na mimi leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naachilia upako, upako wa kuvuka kwenye kila kafara lililowekewa, kafara lililowekewa, kafara lililotamkwa na zili za kichawi zilizowekwa kwa miungu ya giza, ili wewe usiingie 2024.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Leo nakutamkia mimi kutokea hapa madhabahuni, hakuna nadhiri ya kichawi, hakuna manuizo yatakayofanikiwa.
Yes.
Wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Baba wa milele, na kwenda kinyume na nadhiri za giza, na kwenda kinyume na makafara yao, na kwenda kinyume na sadaka za kichawi, na kwenda kinyume na kila uchawi uliofanywa juu ya kazi yake, juu ya mahusiano yake, juu ya biashara zake, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina lipitalo majina yote.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Baba wa milele, wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, wapo wagonjwa, Mungu uliwahi kufufua, wako walemavu, Mungu uliwahi kuwafanya watembee, katika jina lipitalo majina yote.
Yes. Yes.
Angalia watoto wako, watoto wa madhabahu hii Bwana, wamejidhabihu usiku wa leo ili kutafuta uwepo wako, ili kutafuta nguvu zako, ili kutafuta ulinzi wako.
Ndio. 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 Yes.
Tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, kumaliza mwaka, tunapoelekea mwezi wa mwisho wa mwaka 2023, Baba, namweka wakfu huyu, atamaliza Disemba salama, ataumaliza mwezi wa 12 salama kabisa kabisa.
Yes, Lord. Jesus. Yes.
Hakuna ajali ya gari, hakuna ajali ya bodaboda, hakuna ajali ya baiskeli, hakuna ajali ya bajaji, hakuna ajali ya mabasi itakayompata katika jina lipitalo majina yote.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Na wafunika watoto wako Bwana, yoyote mwanamke, yoyote mwanaume anayenifuatilia kwa njia ya mtandao, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo, namfunika kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Vifungo vya giza vikatike kwako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Sante Bwana kwa rehema zako, sante Bwana kwa upendo wako.
Yes. Ndio.
Endelea kuomba pale ulipo.